Mambo vipi? Uko poa? Ni wakati mwingine, hii ni Funguka na Mimi TV. Asante sana kwa wote mnaozidi kuonyesha support yenu kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube. Mnatisha kinoma noma. Ndio maana hatuachi kufunguka na nyie mada mbalimbali za kujenga na kukuelimisha, kukuburudisha. Yes, na zile mada msanuo zile, sinazielewa lakini. Na leo nipo hapo kufunguka na wewe njia 5 za kuwa mtu mwenye furaha zaidi. Yes, yo, ukizingatia njia hizi na kuhakikishia utakuwa mtu mwenye furaha ya kudumu kama una ndugu, rafiki, jamaa ama wewe mwenyewe upo kwenye hali fulani ya huzuni, ya kipwekepweke, unahisi upweke na hujui namna ya kuwa mtu mwenye furaha, basi zingatia mpaka namba 5. 5 package nimekuwekea kwa ajili yako. Tuanze na namba 1 ya kuwa mtu mwenye furaha zaidi. Anza kutengeneza maisha yako, usitegemee watu. Yes, tumeanza na hii namba 1. Ishi aina fulani ya maisha ambayo unayafurahia. Ndiyo, fanya kitu ama jambo lolote linalokupatia furaha. Yes, furaha hujengwa na mtazamo wako na sio kwa sababu unacho kitu fulani. Hapana. Ngoja nikwambie tu, unaweza ukawa na pesa still ukakosa furaha. Unalijua hilo? Kwa sababu gani? Mindset yako. Yes, akili yako ni kwa sababu kuna kitu kinakunyong'onyesha. Hivyo hautopata furaha ya pesa ingali kile kitu kinakunyong'onyesha. Ndio. Ndio maana unaweza kuwa na kila kitu lakini bado ukakosa furaha. Badili mtazamo wako, tengeneza maisha yako unayotaka kuishi. Anza leo kuweka mtazamo wako, yani kutengeneza aina fulani ya maisha ambayo unaamini haya ndio furaha yangu. Ndio. Kwanza anzia kubadilisha kimtazamo, kisha utaona yakitendeka vile utakavyo. Na kukumbusha, ukiwa unatengeneza maisha yako usitegemee watu, itakusaidia sana. Hakuna atakayekupambania mpaka mwisho, elewa hilo. Bado utabaki peke yako. Sasa kama ulishazoea kutegemea watu, wakikuacha lazima uumie tu na upoteze furaha kabisa. Ishi kivyako. Ishi maisha yako. Furaha itajiumbia ndani yako. Namba 2 ambayo tumeamua kuruka nao kufunguka na wewe siku ya leo, jinsi ya kuwa mtu mwenye furaha ni jifunze kupuuzia watu wasemacho juu yako. Kaa kimya. Sio kila jambo linalosemwa juu yako lina maana. Sio kila jambo analokutamkia basi ulibebe moyoni. Kubeba yanayokuumiza moyoni ndio chanzo cha kukufanya unakosa raha maishani mwako mote. Ukijua kila binadamu ana udhaifu wake, hutosumbuka kuumizwa na maneno yao. Ndio maana wote mkila lazima mtafute choo kilipo. Ndio, huo ndo ukweli ambao hutaki kuusikia. Watu hawatoacha kukusema. Hauna umuhimu kihivyo kwao, na unaweza ukawa unafanya wema kwao na bado hawatoacha kukusema. Kama wanaweza wasema watu wenye vyeo, watu muhimu huko duniani, na wengine hawapaswi kusemwa, sembuse wewe. Linda furaha yako, usipoteze kwa watu. Usipende kuwajibu, kwani haitobadili mtazamo wao kwako. Wasemaji wanaongezeka kila siku, na kadri unavyozidi kupiga hatua ya kimaendeleo ndivyo kadri wanavyozidi kuinuka. Wataongea kila kitu wanachojisikia juu yako. Utajibu wangapi? Usipoteze muda. Jifunze kupuuzia wasemacho juu yako. You get me? Yeah, I think you got me. Kuwa na fikra chanya kwa kila jambo. Namba 3, ndio. Kuwa na fikra chanya ina maana kwamba waza mambo mazuri kichwani, usiwaze mabaya. Usipende kufikiria vibaya, itakutesa. Ukipenda kufikiria mabaya, basi utoacha kuumia maisha yako yote na itakupotezea furaha. Unakuta unasubiri matokeo ya jambo fulani, tayari akilini ushajiwekea pengine kupoteza, kufeli, yani ujiwazii mema, unajiwazia mabaya tu muda wote. Lazima ukose furaha. Unapitia changamoto, utakuta kuna mtu anakiri, jamani, kwa hali hii sitoboi. Hilo litakuondolea furaha na kukutesa daima. Tamka ushindi, usiwaze kushindwa. Kutakunyima raha ukiwaza kushindwa. Ndio, anza leo. Fikiria chanya, usifikirie hasi. Ndio, yani hata kama unahisi mtu kama kuna jambo hivi anakuwazia, sasa fikiria kwamba anakuwazia mema.
Hata kama unajua kwamba yule mtu hawezi kuniwazia mema, ujiwekee tu hivyo, ananiwazia mema, utakuwa na furaha kuliko kuwaza jamaa huyu ananiwazia mabaya tu. Lazima utakosa amani, utakosa furaha, utakuwa na stress. Kwa nini? Mwisho wa siku utajikuta unaweka mtu moyoni. Ngoja twende hii hapa njia namba 4 itakayokufanya uongeze kiwango chako cha kufurahi zaidi, ukawa mtu mwenye furaha zaidi duniani. Ndio. 4, cheka sana. Napenda kucheka sana mimi. Nenda sehemu za kukufurahisha, fanya vitu vya kukufurahisha. Of course, cheka sana, fanya vitu hivyo, usijizuie kucheka my friend. Tazama video za kuchekesha, yes, maana zinatuliza moyo. Ukiwa na jambo linalokupatia furaha, basi lizingatie mno. Nenda sehemu za kufurahia, usikae kipeke yako peke yako, jichanganye na watu sahihi wanaokupatia furaha. Ndio, watu wanaokupatia furaha, bahati nzuri Mungu akunyime vyote, lazima tu atakuwepo. Hata mimi pia mmoja wapo. Si ndio? Pitia pitia maudhui yangu, maudhui ya Funguka na Mimi TV, sauti hii kila utakapoisikia, yes, huwaga ni mtu pekee ambaye anakufanya ufurahi, hata kama mada iko serious kiasi gani. Of course, yeah. Namba 5, kama limepita liache liende. Once it is past, let it go. Yes, of course, usiweke mambo moyoni, usimweke mtu moyoni, usiabebe yaliyokuumiza moyoni. Kubali hali yako, iruhusu ipite. Kuna mambo tumeyabeba moyoni, tunaama nayo miaka na miaka, ndio maana tumekuwa watu wa huzuni. Kuna makovu hayafutiki kutokana umeacha kila siku na kuangua kila siku, yani kovu lipo, kovu kovu, ila unabaki tu kila siku unalisugua sugua. Eti linakuwasha, linakuwasha nini? Achana nalo, litaisha jenyewe. Kidonda kiponi kutokana na kila siku na kichuna chuna. Mtu akishakuwa historia basi acha aende. Usihifadhi mambo yenu ya zamani mpaka sasa, yatakukosesha raha, utakonda. Umeingiza hasara, kama imetokea kubali ipite, usiruhusu itokee tena. Usibaki na kovu bichi la zamani. Endapo tu ni jambo lililopita, basi liache liende. Usipoteze furaha yako kwa sababu ya vitu, watu ama wewe mwenyewe kubeba mawazo hasi. Furaha inajengwa na kufikiria kwako. Hii ni Funguka na Mimi TV. Tunakutakia kuwa mtu mwenye furaha zaidi duniani. Kwa maudhui mazuri kama haya, basi na kusi subscribe channel yetu ya YouTube, tafuta Funguka na Mimi TV. God is the Lordrick, of course, the smart storyteller, bango kubwa linalojieleza, the magic voice, Mr. Dodini, hivyo pale natumia Instagram. Usiache kunifollow. Pia usiache kutufollow Funguka na Mimi pale Instagram, subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane panapo video inayofuata.